Kila amapiano ukipiga utasikia mko kale ka kitu. So fikiri hivi vingine vyote nimepiga mie kutokana na kitu nilikuwa tafuta nipate. Na kama tukisema ile nyimbo ya Jux labda aka ndio tu balikopiaka kwake. Hiyo aka kitu tofauti kilikuwa iko na speed kidogo. Mimi hakuna siku depuis nianza kufanya career mu ishakuwa deja miaka 4 hii mtera, hakuna siku shaka sema nilifanya nyimbo kufanana ya mwingine. Njoo ya kwanza na nifikie. Labda sijui kama ni usazi kama ni yeah, I Found Love inaanza hivi.
You, I'm in love with you. True love, increase love nivimbe.
Unasikia? Naola inaanza hivi. Yaani ukisikia tu wewe mwenyewe tu.
You,
BELAMI Muka, vuma vuma. Abo wako nishafika.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Karibu kwenye kipindi chako ambacho ni kipindi kidogo kinakupa fursa ya kufahamu mengi kabisa kutokana na wasanii, na hapa tuko kwenye ujirani kabisa na Wex, producer Wex ambaye tunamfahamu anaendelea kufanya kazi kabisa nzuri hapa jijini kwetu Uvira kwa upande wa recording ya baadhi ya music, kwa upande wa wasanii wanaoimba. Kuna mziki ambao bwana mdogo ambaye tunamfahamu kama Sapoluguano. Ule mziki wake ule uliwahi kushusha mziki wa Jux featuring Diamond. Aliwahi kuushusha kutoka YouTube na kuuzimisha kabisa. Mpaka YouTube kasema kwamba ilifo bwana mdogo alipiwe pesa kama kawaida. Maana inaonekana kwamba kuna vitu baadhi ambavyo vimekopiwa kutoka kwenye huyo mziki mwa bwana mdogo, yaani umetoka kwenye mziki ambao ni mziki wa Enjoy wa Diamond featuring sijui Jux. Leo tena mziki huyo huyo bwana mdogo huyo huyo Sapologwano kashusha tena mziki wa bwana BELAMI aliyomshirikisha bwana Mr Gav. Nikwambie tu ya kwamba mziki huyo basi ulichukua jina ya kuitwa kama Naula. Mziki huyo nao umeshushwa. Mziki ulioshusha ni mziki wa bwana mdogo ambaye ni Sapologwano, mziki wake ambao uliweta na kushusha mziki wa Jux featuring Diamond. Leo tumekuja kumuona bwana Wex, tujue tatizo ni nini. Tatizo ni nini? Ni vionjo ambavyo Wex alivichanganya kutoka kwenye mziki wa bwana mdogo ambaye ni Sapologwano, akaviweka vile vile kwenye mziki ambao ni wa Naula wa bwana BELAMI Muka featuring Mr Gave. Ndio tumekuja kumuona ili tufahamu ukweli kiundani zaidi. So kuwa na sisi hadi tamati ya kipindi. Karibu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Bo, kama kawaida naitwa Wox Papa G Papa Joe. Sijui niseme niko na kosa ya kusema saa sasa niko nasikia wanaambia juu ile nyimbo mbili Found Love na Naola. Yaani havifanani hata kwa kitu. Labda tuseme unajua amapiano zote ziko na muondoko moya. Amapiano zote zinakuwa zinachangia shaker na log. Vitu vyenyewe vinakuwa vinafanana tofauti na melody. Sasa tukisema melody na nadhani na huko musicien na auditeur bako ba spectateur plutôt bako banafuatilia bako wanasikia. Mimi sioni hata nini njoo inafanana na ile nyimbo.
Labda kabla hajafuta mziki na mpaka akafuta mziki mlikuwa mshaongea au bado mlikuwa hamjaongea?
No, sikuwa siongea naye, nilipigiwa simu na BELAMI ananiambia bwana na Sapologano ananitumanisha message kama management ya Sapologano ananitumanisha message ke tunabaiba vitu fulani fulani mnyimbo yao, sino wewe ongea na msanii wako juu sijui mimi ndamwambia nini. Akasema nikawaza tu ni utani tu, nikampigia peti. Piga hata mara pili au mara tatu akunipokea simu. Nikamwachia message nikamwambia bro, hivi ndio bia tena? Niko hata na message hapa hivi. Hakunijibia.
Kawaida kwamba tunajua kwamba producer wa Uvira wanakuwa na copy and paste. Ah, sababu
Unajua kwanza mimi kawaida yangu mtu akiniletea beat, ewa tufanye beat fulani, ewa nipigie hii beat. Mara mingi nakuwa naona aibu yangu kwanza. Ah, mbona jamaa kapiga vya hivi? Juu unajua kama muziki inauziwaka ni nini? Ni ile uundaji wote. Unasikia muziki, huyu jamaa anaua. Hata kwa msanii aanza imba.
Beat tu kwanza mwanzo ukisikia huyu jamaa anaua, unaona? Mi beat huwa mara mingi siwe nafuatilia ile wanalitaka ya nifanyie hii idea, sifuatilia yake. Naweza nikafuatilia labda 10%, zile zingine zote nikatia ma idea zangu. Unasikia mzee? Na matemoignage ziko. Mi hakuna siku depuis naanza kufanya carrière mu ishakuwa deja miaka 4 hii. Mtera hakuna siku shaka sema nilifanya nyimbo kufanana ya mwingine. Njoo ya kwanza nanifikie. Labda sijui kama ni usazi kama ni au minjo mina labda minjo si minaza zeka ni mteseko kusikia.
Sababu watu wanasema labda Bowex alifanya vile kwa sababu ya kukosa vya kufanya. Ushaona hivi?
Mimi kwanza siko sababu ya kufanya bro. Unajua msanii anapokuja na melo, anapokuja na idea inakuwa inatusaidia zaidi kupata idea na kutokana na gizi alikuimbia. Unasikia? Na mara mingi nakuwa nauliza msanii hapa ni sawa. Tuendelee tena hivi au tupunguze hii tuongeze hivi. Mimi niseme wala zile idea hata zikuwaka. Kwanza nikikumbuka circumstances tulitumika kama nani ile I Found Love alikika na beat mwevi tukaisikiliza nikaipiga tofauti sana na gizi ya tofauti sana na gizi pekee alileta. Akasema tu sijui kama kwa ngaliki nayo. Mimi nilipiga sana tofauti na gizi aliniletea ile nyimbo. Sasa NÀULA kwanza, NÀULA ndio niseme ngoma tulianzia ilikuwa tu mblag. Tulikuwa tuko nasikia sikia muziki quelque part na BELAMI, tuko tunapata kasoda kudeka kuya, nikamwambia bwana hivi kuya na kia nipige kwa soko studio ni mixi nyimbo fulani za watu niko nazo. Tukafika pale akasema ah bwana unaona huko unaona hizi ma nyimbo za hii masiku wanajaribu kutupigia pigia sasa vile akanipigia nyimbo moja ilikuwa ya Spiral hivi. Tukasikia sikia nikamwambia hiyo ni vitu vidogo bro. Nikaanza pale pale kufungua. Yaani alianza na basi oh tutumike, nikafika nafungua project. Nikaanza create idea yangu mwanzo kwa mwanzo, nikamwambia pour que hii nisipige sana. Hivi nishasikia tu mwanzo huu jamaa. Tosha tu sasa hivi nitilie tu mamimiki hata hauna maneno, niimbie mbie tu mavitu vitu tu yenye vitanisaidia nipate nini? Nipate vibe. Na ukisikia ile nyimbo ya Spyro na ile yangu havifanani hata kitu. Labda tuseme speed labda
Wanasema kwamba unajua muziki ya Diamond sasa hivi ilifutwa na Jux kwa sababu ya copyright hiyo hiyo. Sasa watu wasema labda nyie wote mlikopi sehemu moja, baada labda mlikopi kwa mwingine mtu afu, lakini pia dogo nakakopi kwa huyo mtu, ndo BELAMI nakakopi kwa huyo mtu, ikafikia na wewe ukapiga beat hiyo moja, kwa sababu wote mnakopi kwa mtu mmoja. Hiyo ni kweli labda
ndio nikasema ni bongo, but mimi kwanza mimi sikuwa na wakati mimi ya kusikiliza ile nyimbo. Unaona sasa tulifanya Fans Live nikampatia dogo akafaa yake. Mimi nakuwa namfanyia kwanza beat, anachaka chorus ndo anaenda na beat yake. Kule kule kwa tenda kule kwa takasa atakaleta maamuzi, oh tulipata fursa ya kutumika sama featuring na mtu fulani mwa hii nyimbo, unaona hayo, naambia okay sawa tupambane basi hivi ama tufanye hivi. Unaona? Labda niseme hapana. Hapana, kwa ile mimi nyimbo beat nitumika na Ola ilikuwa ka nyimbo nilisikiaka. Ile
uka jinspire
nikajisikia kidogo tu. Kidogo tu labda na ukisikia kusema au jamaa
au labda hiyo nyimbo ndio ambao dogo naye alikopigi nayo.
hapana, sasa nikasema hiyo but alikiaka nyona beat. Beat ilikuwa tofauti sana na hii nimkia mpigia. Nikamwambia kwa ile beat ilikuwa ya uvivu uvivu, nikamwambia bwana hii beat tukipiga uvivu uvivu itakuwa haina vibe ya bien, la tuigeuze ya mapiano. Ilikuwa tu nyimbo ya kawaida. Mimi nilikuwa nataka zile
Bro, sorry, wewe ni producer na BELAMI best wako, yani wewe wasanii wote wa Uvira wa best wako. Mpaka sasa hivi swali nafikia wapi? Wewe utafanya nini wewe kama vile, sababu kila mtu sasa hivi anakulaumu wewe, utafanya nini kama vile wewe urafiki wa wote?
labda niseme sifa zangu zinabakia zile zile. Siwezi hawezi kanusha sifa juu ya kusema alivuta nyimbo, but atalifuta ya nani ya Diamond, ya Stukiz anabakia Stukiz na Liza anabakia Liza. Sema tu makosa yenyewe namlaumu, naona kama hana vision ya muziki. Naona kia d'après kukia analiza sema upetia na vision ya muziki parce que anaweza vile angefanya kule nje sawa. Mais hapa mterrain iko tafuta nini?
No, anadai haki yake kwa sababu alikopi binti.
Mzee hakuna haki ya dai juu nishakwambia sikia hizo nyimbo mbili wewe useme bwana. Wewe pata kwa wakati usikie au nikupigia hapo na leo.
Utasikia baadaye.
Wewe niambie tu bwana, hii bwana mbona hii na hii inafananana? Na mimi ndakupatia maarguma. Unaona mzee? Mimi sasa nikamshauria kitu. Tu nitaka nimshaurie hakupenda anisikie.
Ushaongea naye kwa hiyo.
Mimi nimempigia simu. Mtu akipigia simu mara pili mara tatu na simu inapita, unashinda pokea, ina maana nini? Hautaki kumsikiliza. Ya, hivi hataki kumsikiliza afanye yake. Lakini ujue kama ukianza konsana na producteur maki unaanza abisha career yako. Ya.
BELAMI hapa nakutizama, unaweza kumshauri naye nini kwa wakati ambao vitu ambavyo vinapatikana iko live hapa kwa Kibenge TV. Unaweza kumwambia nini?
Labda nimwambie bro, uko mpambanaji, pambana tu. Hiyo nyimbo moja haiwezi kukurusha nyuma. Ashafanya baadhi ya nyimbo sana kupitia zile. Unasikia? Yeye dogo niseme hajui wenyewe kwemo. Unasikia? Juu ingelikuwa alikuwa anajua yuko mwange nifuata labda ananiambia bro unaona mbona hivi hivi na hivi, na mimi naambia ah BELAMI, ah BELAMI tuongee tumalize shipeke kushipeke. Yaani anaonekana yani anajipatia fasi yenye haiko yake. Unaona? Au kama alitumwa sijue.
Unaona? BELAMI bro, pambana, hiyo nyimbo moja haiwezi kukurudisha nyuma. Wewe kazana tu, fanya kazi kama kawaida na imani utapata kikubwa.
Basi tusikie nyimbo gisi ilikuwa.
Kwa ukisikia mzee, ukifuata humu ndani, ukifuata mzee, pakasha kwa zinalia hivi, jo zenyewe zinalia hivi. Kaka kitu ni kitu kenye kinakuwa kila mapiano. Ishe kazi. Kila mapiano ukipiga utasikia mko kale ka kitu. So fikiri hivi vingine vyote nimepiga mie kutokana na kitu nilikuwa tafuta nipate. Na kama tukisema ile nyimbo ya Jux, labda aka ndio tu bali kopiaka kwake. Hiyo aka kitu. Tofauti kilikuwa iko na speed kidogo. Yaani melody zote ukisikia melody kuanzia moya moya, hakuna habifanana hata kitu.
Tusikie BELAMI nayo.
Beat ya BELAMI, ngo nifungua hapa, sorry.
Naona hii.
Ya hii ni naona hii. Yaani ukisikia tu hata kuanzia mwanzo. Yaani kuanzia mwanzo hakuna kitu kinafanana. Shakers ni hiyo hiyo, kwa sasa nikwambie.
Yaani hata kadogo hajakopi kwa mtazamo wako wewe.
Eh bwana, sikia, hiyo shakers ni hiyo hiyo nilikuwa nakwambia. Na ukisikia shakers inalia tofauti na ile nyingine zilikuwa nalia. Sio kama unanisikia mzee. Habifanane, maki habifanane hata kwa kitu. Tukienda kwa melody.
Basi kidogo na kidogo melodi ya nani kwanza ya I Find Love pia.
Kwa hii hapa ni nakuwekea zote nyimbo mbili zimeshaisha kwa produit fini. Bon, yeah, I Found Love inaanza hivi.
You, I'm in love with you. True love. Increase love nivimbe.
Unasikia? Naola inaanza hivi. Yaani ukisikia tu wewe mwenyewe
BELAMI muka vuma vuma abo kwako nishafika.
Basi labda kwa mtazamo wako nafikiri Sapologona atakuwa anataka nini kabisa?
benye anataka yeye ndio sema yeye ndo anavijua.
Wataka kiki labda.
Nikisema sijui kama ni kiki, labda anatafuta kiki ama anatafuta mie au anatafuta BELAMI, ça dépend na iko tafuta mie ana target yeye. Lakini kwa hiyo yenye anaanza ama kule yuko nafanza, angefanya nje ilikuwa inaeleweka kidogo. Unasikia? Lakini hapa tena mtere unatafuta nini ndugu yangu? Tena hapa tena mtere Uvira unatafuta nini? Au unatafuta tu uchukiliwe tu na watu tu? Na mimi naomba kila siku. Fane wa BELAMI au fane wa Gav, na njoo ule fane wa nani wa Shilana, na njoo fane wa Sapologano. Kwa ukianza kosea fane, deja anaanza kuchukia bure. Unakuwa deja unarusha kariera yako.
Nafikiri labda BELAMI anatakiwa amlipe pesa mradi nyimbo irudishwe ama
Ndio siko pena nisikie vile mzee wangu. Juu nashindwa niseme nini kweli. Amulipe pesa. Pesa ya nini?
YouTube sababu ishafuta video, hayupo YouTube.
Pesa ya nini? Ah bon? Bon, hiyo maneno sasa nikaingilia sana, but mie niko producteur wa wasanii yote, sauf que ule mwana ni décevoir. Ndio tu
Kwa hivyo ndio mwisho kufanya naye kazi kabisa au?
mtu akitafuta kuharibia kazi kweli, utaendelea naye?
Kuharibi kazi labda nakufundisha wewe ambao ulikopi.
Hapana, mzee. Hanifundishe kitu, just kukopi. Unasikia mzee? Angelikuwa labda alikuwa anapenda my evolution. Mimi naye kuongea, angeniambia, "Ah bro, mbona hivi?" Atakuwa kuongea, japokuwa atafahamu maamuzi yake, lakini ananiambia kwanza mie. Yaani hakuniuliza, mimi sasa kutafuta nimuulize hakunipokea, unaona?
Yes ni ya kutumba, atakuuliza ni general.
Ah, njo problème iko sa general na mkoroga.
Bro, kuna wengi ambao sasa hivi kuna hizo idea sana Uvira, sasa hivi Uvira unavuma kidogo copyright. Basi kidogo kwa kumalizia washauria.
Ndugu zangu, hatuyakuwa fasi. Tuko tunatafuta tuende safasi. Kwa hiyo ukitafuta usalama noko msafari, usichokoze chokoze wako unakutana nao. Juu labda tena utarudilia tena ni pale pale. Tuforce plutôt tufanye kazi, tujiforce, tufanye bietu. Sasa nisema mimi siwezaka copy mtu beat yake, hapana. Mtu ananiambia bwana nipigie hii beat, naambia ah hii beat ndio nataka, lakini sasa nikapiga hii. Niko na baadhi ya mingi sana manyimbo za mingi natumikiwa za nje, lakini hauwezi kusikia nilitumika ile ile tena nitumike huko mwa nyimbo. Sasa ifanyaga mimi. Nakuwa ni viteli sana. Kwa hiyo shauri yangu ni nini? Basani tubose, tuache kujifocalize kutia vitu mkichwa. Copyright tuko tuifanye leo, ndio hiyo kazi tunaanza jua YouTube Uvira. Maana bingaliki mwanzo mwanzo. Unaona? Unaweza kafanya, unaweza pena labda wiki kesho ukafuta YouTube yako na ulikosha progresser, unakuwa unaomba bure.
Tuachana na swala ya Sabolugwano, unasikia unaitwa Engineer Works. Kwa nini?
Bon, parce que niko ingénieur, niko beatmaker, en même temps niko ingénieur de son.
Asante bro.
Asante pia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.